J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Habari bwana.
Safi, inakuwaje?
Safi, kwa majina ni nani faida ya mtazamaji?
Naitwa Daudi Paulo, shabiki wa Simba Sports Club.
Sawa sawa. Wachangiaji wengi wameongea hapa kuhusu Simba Sports Club. Tuanzie kwenye swala zima la usajili, wachezaji walioachwa. Maoni yako ni yapi ndani ya Simba Sports Club na ingizo jipya pia?
Maoni yangu kwa upande wa Simba, bado Simba viongozi siwaamini sana. Sawa. Kwa sababu hata mwanao unavyomwongopea kila siku nyumbani unamletea zawadi, kuna muda hata ukimwambia unamletea zawadi anaweza asikuamini. Sawa. Kwa sababu tumeona msimu ulioisha upande wa Simba katika dirisha kubwa, kuna baadhi ya maingizo ya wachezaji waliingia nadhani kama 12 au 13. Thank you hizi zilikuwa zinatolewa. Sawa, lakini matokeo yake walikuja ukiliki kwenye mfumo hata watano sidhani kama walifika moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo kwa hilo kwanza bado sitakuwa na imani na kinachofanyika kwa sasa hivi. Sawa. Kwa upande wa pili itakuja kuangalia viongozi wa Simba wanafanya usajili hadi sasa hivi. Sijajua wanafanya usajili kwa ripoti ya nani. Sawa. Tunaona baadhi ya vilabu vingi duniani mwisho wa msimu kocha anaandika ripoti mezani. Sawa. Kama ni bodi ya wakurugenzi, kamati ya usajili, wanaangalia ripoti ya kocha ndio wanaenda kusajili kulingana na ripoti ya kocha. Leo Simba tunafanya usajili hatujui kwa ripoti ya nani. Sasa wasiwasi wangu kwamba je, kocha anayekuja atakuja kuwakubali hao wachezaji? Tuliona msimu wa mwaka juzi ulioisha, kocha Zoran Maki baada ya kuja Simba pale kakuta kuna baadhi ya majina ya wachezaji walishawekewa tiki za thank you. Sawa, akasema kwamba wachezaji taondoka nao mwenyewe niende nikaone Misri. Kaenda na kina Kagere Misri, kina Mugalu, umeona bwana. Baada ya kuja hapa hakuridhishwa na baadhi ya wachezaji wao. Ina maana akawa amecheza baadhi ya mechi mbili tu za ligi, akasema hii timu kulingana na malengo niliopewa na aina ya wachezaji nilionao sitaweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Akaamua kuachana na Simba moja kwa moja. Si ndio? Kwa hiyo kinachofanyika hadi sasa hivi upande wa Simba siwezi kujua nasajili kwa ripoti ya nani.
Lakini si kwa kawaida tunasikiaga Bongo bwana, vilabu wanasajili viongozi sio makocha.
Viongozi ndio wanasajili. Sasa kama wanasajili wao, kwa nini makocha huwa wanawafukuza? Sawa, kwa sababu management yoyote ya klabu inavyomfukuza kocha, kama kocha ni mbali, ondoka, usifanye usajili, leta tu kocha mwingine na wachezaji wale wale. Lakini leo kama unamuondoa kocha, unasema kocha ni mbaya, alafu unaleta wachezaji wengine, hamna haja ya kulaumu makocha.
Hii inaweza kuwa dalili mbaya kwa wanasimba ambao wana imani kwamba msimu ujao ubingwa mapema.
Kwa mimi kama mtu wa mpira, mimi nilianza kupenda mpira kwanza, ndio nikachagua timu ya kushabikia Simba. Kuna watu ambao walianza kupenda Simba ndio wakachagua mpira, itawatesa sana kichwani. Mwandishi, mpira sio kama sukari, ukiweka tu kwenye kikombe unakoroga fasta inakolea, unafanyaje? Unakunywa. Kitu ambacho kinachotumiza sana si Simba kikubwa ni kubadilisha makocha kila msimu. Leo tumeona timu yetu ya Simba imefundishwa na makocha kama wanne msimu. Sawa. Tumeanza na Robertinho, tukaja Daniel Cadena akasimamia mechi mbili, tukaja na Benchika, tukaja na Juma Mgunda. Tumeona msimu wa mwaka jana Zoran Maki akasimamia mechi mbili. Sawa, baada ya hapo Matola akasimamia mechi mbili naye. Simba akaichukua Juma Mgunda, mwisho Simba akaichukua nani? Akaichukua Robertinho. Sawa, na tumeona kila kocha anavyoingia kwenye timu lazima timu huwa kuna vitu inasheki. Tulimuona Robertinho baada ya kuingia Simba. Robertinho alikuwa ni muumini sana wa kucheza mpira moja kwa moja, direct football. Sawa. Kilichokuja kumwangusha ni aina ya wachezaji waliokuwa nao. Ndio maana leo akasema mchezaji kama Kibu Denis yeye ndio namba moja anayemuelewa kuliko wote, na watu tukamshangaa.
Alimuelewa sana Kibu Denis na bwana Okrah.
Mfumo alikuwa anatumia ni 4-3-3. 4-3-3 kwa wachezaji wa Simba ikawakataa.
Tukacheza mechi mbili za makundi, tukacheza na Oloya kule mechi moja tukafungwa, tukacheza na Raja tukafungwa. Sawa, ikamlazimu sasa kurudi kwenye 4-2-3-1 ambayo alikuwa anaitumia Juma Mgunda moja kwa moja. Sawa, tumemwona leo Benchika. Kama Benchika ni mbaya, swali moja, sawa. Benchika kacheza na Yanga kwenye kombe la fainali shirikisho, kachukua kombe mbele ya Yanga. Benchika kacheza na Al Ahly kwa bingwa wa klabu bingwa na shirikisho, kamfunga National Al Ahly. Lakini leo tunaona Benchika anakuja kukutana na Yanga akiwa Simba, kafungwa kwenye derby. Tumeona Benchika amekuja kukutana na National Al Ahly akiwa Simba, kafungwa nje ndani. Sawa, tayari hii moja kwa moja inakuonyesha kwamba tatizo sio kocha moja kwa moja. Ndio maana tulimuona kwenye baadhi ya mechi za mwisho, hata baadhi ya waandishi wanamuuliza kwamba mbona hufanyi sabu, anasema kwamba kwenye benchi nikiangalia sioni mtu wa kuingia moja kwa moja. Benchika sana sana alikuwa anatumia mfumo wa 4-3-3. Hatumii namba 9. Anatumia viungo washambuliaji kama force namba 9. Lakini hapo hapo dirisha dogo ukiangalia kuna namba 9 wawili aliletewa, anakuambia sioni mimi mtu wa kuingia kwenye benchi pale moja kwa moja. Si ndio? Kwa hiyo kwa viongozi wa Simba mimi nilikuwa na washauri kwamba kuna vitu vya kuiga kwa Yanga, mwandishi. Sawa?
Hiyo kauli wana Simba wenzako hawaitaki.
Kuna vitu vya kuiga kwa sababu gani? Yanga hiko wanachokionyesha leo waliiga kwa Simba. Sawa? Tumeona Yanga, tumeona Simba ya misimu minne ili dominate game hapa ndani na kimataifa. Lakini Yanga ukiangalia wana kina Molenga, kina Ipe, kina Nchimbi, kina Shishimbi. Sawa? Wajiuliza swali, Simba mbona amedominate sana? Si ndio? Wakaja wagundua kumbe tatizo ni wachezaji. Lakini tunaona engineer anaingia pale Yanga, GSM mwenyewe anaingia Yanga kwa ajili ya kuuza jezi. Sasa ili jezi zangu ziuzike nifanyeje? Lazima timu ifanye vizuri. Sawa? Timu ifanye vizuri lazima niwe na wachezaji wazuri. Si ndio? Tunamuona kipindi kile baadhi ya wachezaji wa Yanga wanagawanyika katika usajili, wengine wanasajiliwa na Yanga, wengine wanalipwa na GSM. Sawa? Tayari Yanga kuhusu kuiga kupande wa wachezaji kwa Simba wakawa wameiga, wakaenda tu AS Vita wakachukua kundi la wachezaji, tukawacheka sisi baadhi yao kwamba wanataka kufungua bendi ya muziki, si ndio? Lakini tayari walipata faida, combination na coordination haikuwasumbua baada ya kuchukua kundi la wachezaji kutoka AS Vita. Sawa, lakini hii Yanga inakuja kucheza msimu huo huo inatoka kwenye renki kuanzia 78 hadi 16. Yanga tayari ishasogea, ishakuwa. Viongozi wa Yanga wanawaambia wana kina Juma Shabani, kina Bangala, kina Mayele, kina Feitoto, wana nyinyi sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri sana, ila hadhi ya kuchezea Yanga kwa sasa hivi Yanga imeshakuwa, wakaamua kuwaacha moja kwa moja. Sawa, lakini hao wachezaji waliokuja kuchukua kombe misimu miwili mfululizo bado walishindwa kufika makundi katika hatua ya klabu bingwa. Tayari Yanga wanafanya usajili msimu ujao kwa ajili ya kuvunja rekodi yao ndani ya miaka 26 Yanga kutofika makundi klabu bingwa. Na leo tunaona Yanga wanaweka tageti zao makundi, wanapitiliza hadi robo moja kwa moja. Sawa, ndugu mwandishi, naweza kusema kwamba klabu bora inajengwa na vitu vinne. Sawa, uongozi, technical bench, wachezaji pamoja na mashabiki. Sasa leo Simba tunauliza wajifunze nini kwa Yanga? Tukiangalia katika engo nne hizi, Yanga kote kuko sawa sawa. Ina maana leo Yanga story iliyopo tu, Yanga wanadaiwa, Yanga wanadaiwa basi. Sidhani kama kuna marekebisho mengine upande wa uongozi, technical bench, wachezaji pamoja na mashabiki. Lakini upande wa Simba ukiangalia kwenye engo zote nne hizi, kote kunahitaji marekebisho. Tumeona upande wa uongozi hadi sasa hivi. Sawa, tunamuona Mo Dewji mwenyewe baada ya kuondoa wajumbe wake kwenye bodi ya wakurugenzi, lakini kuna wengine kawarejesha tena kawarudisha humo humo. Hili ni tatizo tayari. Sawa, tukija kwenye technical bench leo kuna Juma Mgunda, kuna Matola, tumemaliza, panahitaji marekebisho. Tukija sasa kwenye pichi, bado hizo thank you zinazoendelea, thank you, thank you hadi sasa hivi. Sawa, tunahitaji marekebisho. Tukija upande wa mashabiki, hadi sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wenyewe kwa wenyewe mtaani wa Simba bado hatuelewani moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo Simba yote bado inahitaji nini? Inahitaji marekebisho moja kwa moja. Sawa, leo tunasema kwenye klabu Sawa, kwenye engo namba 1 ya uongozi inaweza kusababisha klabu yote kuyumba. Sawa, lakini kwenye sifa namba 3 ya kwenye pichi ndio inayoipa thamani klabu, si ndio? Lakini sifa namba 3 inayoipa thamani klabu inaandaliwa na kigezo namba 2 kwenye technical bench, benchi la ufundi. Sawa. Kwa hiyo mzigo mkubwa utakuwa ni upande wa Simba, kwa sababu leo natolea mfano labda kuna gari, kuna abiria, kuna dereva, kuna mmiliki wa gari. Sawa, abiria kwenye gari ndio sisi mashabiki na wanachama. Sawa, dereva wa gari, kocha, gari lenyewe wachezaji, alafu viongozi ndio wamiliki wa gari. Sasa leo hata trafiki anakushika hapo tairi lina kipara, kwa nini umwandikie dereva? Kwa hata askari barabarani anapokukamata kwamba kuna kosa la gari na kuna kosa la dereva. Leo namwambia kwamba dereva, gari yangu hii nataka uipeleke Mwanza. Sawa, gari hujaifanyia service, hujaifanyia marekebisho. Sawa. Asilimia kubwa utakuwa unaambulia lawama tu ya kwa lawama kocha. Kwa hiyo sisi upande wa Simba, kama Yanga aliiga kwa Simba. Sawa. Leo hapo una profesa, hapo una mwalimu. Profesa kwa muda huu yuko juu kuliko mwalimu. Lakini profesa kabla hajawa profesa alifundishwa na mwalimu. Sawa. Kwa hiyo Simba kabaki kama mwalimu. Tukienda kwenye shule za msingi kuna mwalimu anafundisha darasa la kwanza na la pili tu miaka yote. Wewe unapita hapo, unaenda hadi chuo, unakuwa na degree zako, yule mwalimu unamkuta. Sawa. Kwa hiyo huyu mwalimu sasa alokomaa kufundisha darasa la kwanza na la pili, inabidi akaige kwa nani? Kwa mwanafunzi wake ambaye ni Yanga moja kwa moja. Si ndio? Kwa hiyo siri ya mafanikio Yanga nikiangalia inajulikana. Kwanza Yanga walibadili katiba yao baadhi ya kipengele, wakatoa tu cheo cha mwenyekiti kikawa rais. Sawa. Leo ukimwangalia engineer kwa performance yake ndani ya misimu miwili, kwa mtu yoyote wa mpira sidhani kama atakuwa na wasiwasi naye. Sawa. Kwa hiyo mimi kwa msimu ujao nasubiri hadi nione. Tatembea na ile slogan ya wafia timu. Wale waliopenda Simba ndio wakapenda mpira. Wana slogan yao wanakuambia hatuamini hadi tuone, na hata tukiona tutaendelea kubisha moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi mashabiki wa Simba, sawa, tujue timu yetu tayari imeshayumba, sababu maisha ya mpira sawa na maisha ya binadamu ya kawaida, kuna kupanda na kushuka. Sawa. Kwa hiyo kitakachotokea chochote kwa msimu ujao, tujue tu ni matokeo ya mpira, tuheshimu mpira, sababu kupandisha brandi huwa ni kazi sana, lakini brandi kuishusha huwa sio kazi sana. Kwa hiyo tukubali kwamba timu yetu ya Simba sasa hivi ina changamoto, tumeyumba kama maisha ya binadamu. Sawa, chochote kitakachotokea sasa tujiandae kisaikolojia moja kwa moja. Kwa hiyo tusitarajie sana msimu ujao kwamba tunaweza tukaboresha kiwango chetu tukaweza kuchukua kombe na kutimiza malengo. Leo kija kuangalia mfano Yanga, kikosi chao wanaboresha tu. Sawa. Sisi Simba kikosi chetu tunatengeneza upya. Kinachonitisha zaidi ni ngao ya hisani. Kanuni ya 19 ya TFF inaongelea ngao ya hisani. Msimu wa mwaka jana ilivyochezwa na msimu huu unachezwa hivi. Ina maana itachezwa kwa mfumo wa timu nne zilizomaliza kwenye ligi nne bora. Wa kwanza na watatu, wa pili na wanne. Tuliona mwaka jana Simba alikuwa wa pili akacheza na wanne ambaye ni Singida. Sawa. Leo tunaona wa kwanza na watatu, wa kwanza Yanga, wa tatu Simba, wa pili Azam anakuja kucheza na nani? Na Coast moja kwa moja. Sawa. Kwa mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba tusitegemee makubwa sana msimu ujao. Sawa. La sivyo mpira tutakuwa tunaukosea heshima moja kwa moja. Sababu leo tukiangalia maamuzi ya bodi yenyewe, waliokuwa wanasemekana kwamba bodi wameifanya iyumbe, bado wamo kama watu watatu wamerudishwa. Ina maana sasa tunasema viongozi mtaani wameisha, au vijana wasomi mtaani wameisha moja kwa moja. Sawa. Kwa hiyo mimi ndugu mwandishi, ya kwangu ndio hayo. Mimi kama mtu wa mpira, mimi kama mimi, kwa kuheshimu mpira, siwezi kumaliza maneno sana kwa Simba ijayo. Nasubiri kwanza hadi nione.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.